Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Bandugu amusikie, munijibie miaka 100 ya Injili kwa utukufu wa Bwana. Kanisa la CEPAC. Mwenye kuwa na mikono mbili, tunataka kuona mikono yake mbili juu. Kanisa la CEPAC, kanisa la CEPAC, kanisa la Huitième CEPAC Sange, miaka 50 ya Injili kwa utukufu wa Bwana. Kanisa la Huitième CEPAC Sange, miaka 50 ya Injili kwa utukufu. Tupige mikono sie wote. Haleluya, haleluya. Tukae chini, tukae chini jameni. Napenda tuandike histoire. Mimi napenda tuandike histoire, tuandike histoire leo. Halo, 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 hadisi njoo. Leo napenda tuandike histoire, histoire, miaka 100 ya Injili kwa utukufu wa Bwana. Na wale wenye walianzaka kupata maono ya Kongo kuanza Injili, hakuna hata umoya mwenye iko, hakuna hata umoya mwenye iko. Sange miaka 50, bale wa mwanzo mwanzo penye walikalaka chini wakasema tuanze Injili Sange, sio kama kuko umoya, lakini kisi historia inasemwa inaonekana kwamba karibu wote walishakaenda. Sasa nataka nikwambie hivi, kisha miaka 50 kuanza leo, hakuna hata umoya wetu hapa mwenye atakuwaka hako. Mnaamini ile? Mnaamini ile? Hii ni historia hii. Pengine watapiaka wanasema Sange walifanyaka miaka 50 hawakukuwaka na kabwana hakutakuwaka tabu. Sasa penye wangilikuwaka wangali walisema seme kabwana kamoya kafupi hivi kutoka kule Fizi ndio kaliwezeka kuhubiri ile siku, lakini malheureusement hatutakuwaka hako tena. Hii ndio dunia hii, hii ndio dunia. 2003 nilikaribishwa kwenda kuhubiri Sweden na nilifika Stockholm. Nilipofika Stockholm, marafiki walinipeleka au bord de l'océan kwenye wale wamisioneri ya kwanza balikuwa wanakamatia mashua kwa kuja Afrika. Kitu kilinishangaza tulipofika pale, wakaniambia hapa ndio mashua ya kwenda kwenu ilikuwa inasimamia, na watu wa kwenda kwenu wale wamisioneri hawakuwa wanabeba mavalize, walikuwa wanabeba maserkeye. Serkeye ndio nini? Sanduku, kama ile sanduku ya kuzikia amo. Eti kila misioneri balimfanyizia sanduku, sanduku. Bandugu, ufanyizie bibi yako sanduku, ujifanyizie sanduku na ufanyizie watoto yako mbili sanduku. Ni mzaa ile bandugu, bandugu, ile ni mzaa ile. Wewe uko unafanya sanduku yako sababu unakwenda kuhubiri Injili, yaani kwenda haujue kama utarudiaka, kwenda haujue kama utarudiaka. Juu ya nini? Juu CEPAC ifike miaka 100 ya Injili kwa utukufu wa nani jameni? Kwa utukufu wa Rwigita, kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Juu Sange tufanye miaka 50 kwa utukufu wa Marko Hasani, kwa utukufu wa nani jameni? Kwa utukufu wa Bwana. Na Rwigita na Marko Hasani habeko tena, banakuwa karibu na Bwana. Kesho Ni turu yako, kesho ni turu yangu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana mimi napendeka hivi, mumakanisa bendera zote zishuke katika jina la Yesu, na doktora yako shuka katika jina la Yesu, na risasi zako shuka katika jina la Yesu. Tunahitaji bendera moja ipepee, msebaki ni bendera ya Yesu Kristo. Haleluya! Bendera moja ndio tunahitaji ipepee, bendera ya Yesu Kristo. Sina dakika mingi. Nilihubiri mkanisa moja, nazoea sana kutoa ushuhuda. Nilihubiri mkanisa moja na saa ya tulimaliza ibada, pastor tukaingia mubiro, akaniambia, wewe Pastor Kisose, sipendaki mahubiri yako, sababu wewe mahubiri yako haukalaki na adabu. Walishaniambia hivi, sema mahubiri yako haukaki na adabu wewe. Na mimi nikamjibia pastor, nikasema hapana, mahubiri yangu mnakuwaka adabu, lakini Roho Mtakatifu njoo hana adabu. Sababu mimi napenda kusema venye Roho Mtakatifu aliniambia. Ndio maana mahubiri yangu hamkalaki na adabu. Tusome kitabu cha Mathayo. Niko na dakika chache tu. Na niko naomba Mungu usisinzie. Ukisinzia nitaambia tukusomee. Mathayo 28 mstari wa 16 inasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amena. Napenda tuongee kidogo kuhusu mamlaka. Tulibarikiwa tangu, mimi personnellement nilibarikiwa jana. Jana nilifika hapa nikakutana rafiki yangu Mabutu alikuwa anafundisha habari za mission. Na baadaye Pastor Kamala akasimama akaeleza, akanibariki, akasema sema ba mama muhistoire ya kanisa, ba mama njoo jeshi kubwa na historia ya community yetu. Mungu alitumia ba mama sana kwa kusudi CEPAC ikuwe gisi ilivyo leo. Si vile tulisikia jana? Magharibi mtu ambaye akakuja hapa akatuambia habari ya mawe yalijiwe. Ndio wakati Pastor Hassan alikuwa anahubiri jana juu ya lijiwe, ikaonekana kuko majiwe, lakini kuna majiwe ya bei kushinda ingine. Mimi sijui mwaise pake huko lijiwe ya ye. Huko unakuwa lijiwe ya bei au kukalijiwe ka sijui kukupatia jina, utupatie jina wewe peke. Kwa hiyo dakika chache nataka tuongee kuhusu mamlaka. Madepite wanakuja hapa. Na pastor alisema tuliombea na tuliko pale ni mamlaka. Watakuja hapa watatuambia, mnajua mnichague mie Uvira yote, mkichagua electricity itakuwa Uvira yote. Sawa? Haina problem. Tunachagua watu, kuna sasa tuone jinsi Uvira yote itakuwa itawaka moto ma éclairage hakuna. Kisha tena wanakuja tena. Mnichague tena. Hii ni mamlaka hii. Nataka kusema kila mamlaka ina mwanzo na ina mwisho. Kila mamlaka ina kiwango yake. Yesu Amefufuka. Na eti akaanza kujitokeza kwa wamoja wamoja. Ile siku wanafunzi 11 wako wanaenda kwa ile mlima ya rendezvous, wanakutana naye. Eti wamoja wakaona woga, mashaka, kani yeye au haiko yeye, lakini wengine wakapata kameme nguvu kumkaribia. Akasema hivi, sikia, mimi nimepewa mamlaka yote. Haleluya, haleluya! Mimi nimepewa mamlaka yote. Wapi? Mbinguni na duniani. Mimi nimekuwa na probleme mara kwa mara kwa maisha yangu ya mission kule Niger. Kenye sikukubaliana na Basedwa ilikuwa kitu kimoja. Balikuya huku bakatupatia injili mzuri sana, lakini bakatuima kazi ya mission, bakaonyesha kwamba sie bakongomani hatuwezi kufanya kitu, kila kitu tutakuwa tunalomba kinatoka kwao, hatuwezi kwenda kuhubiri kufanya injili fasi ingine. Ile njo kwenye balitu njo sikubalianaka nao kwa injili yao. Na mu 1990 ile bakafanya nationalisation, bakasema moya mbili tatu, tangu leo hatutafanya tena kazi Kongo kusaidia makanisa. Hivi tunaanza jenga makanisa sie venye Basedwa habatusaidiake tena, lakini bangilikuwaka ile 1921 na banatufundisha kazi ya mission kama tuko mbali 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 sana. Sasa wao walijua kwamba sisi hatutaweza kitu, kila kitu sisi tutalomba tu kutoka Sweden. Nimetumika mu Afrique de l'Ouest, kwa nchi ya Burkina Faso, kwa nchi ya Cote d'Ivoire, kwa nchi ya Ghana, kwa nchi ya Benin, kwa nchi ya Togo. Kitu kimenishangaza kwa wale wenzetu walipata injili kutoka Amerika, wao ni wa Assemblée de Dieu, lakini mara moja wale wa Amerika wakaanza kuwafundisha kazi ya mission, na leo wenzetu wameendelea sana. Mmesikia jana tumesema vita ilikuya, CEPAC ikaenda mbali, tuko na makanisa ya CEPAC mudunia mzima. Bwana Kamala, pole sana, sipendi kukujibia hapa. Ndiyo kuko makanisa ya CEPAC, lakini kuna CEPAC na CEPAC. Sitaki kujibia ile jibu hapa, tutaiongelea kule Bukavu. Problem iko hivi, Yesu anasema mimi nimepewa mamlaka yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivi tu tuko hapa, mtu mmoja anakuja kule, sijui kama ni misi kama ni nani, au hata vile Papa Bitijula iko na alipata coup de téléphone kwa Tshisekedi, sema ndio Tshisekedi, sema ambia wale watu ya Sange kama tangu leo we Bitijula mimi nakunomee kuwa gouverneur pale Sud Kivu. Na ile coup de téléphone anaipata hapa hapa, na alishapata coup de téléphone tatu mbili, banamwambia hivi, na waambia Papa Bitijula atasimama pale na nguvu na atakuya hapa leo hata ambaye niko kuno nkola gouverneur wa Sud Kivu, sababu ni mwenye mamlaka ndio anamtangaza. Haiko vile jameni, ni mwenye mamlaka ndio mwenye anamtangaza. Mimi sitawakawisha dakika chache sana, lakini na maswali nitauliza. Hivi boy tu wa Tshisekedi akifika Bukavu, gouverneur atampokea au atampokea? Unipe jibu. Gouverneur atampokea au atampokea? Na ile wakati hatajiita iko boy, atasema je travaille à la présidence, na sana présenter ordre de mission kweli banasinye, anatumika à la présidence. Hein? Nilikuwa Amerika mwaka jana, kuko pastori wetu mmoja wa Kirundi, mjukuu wake anatumika ku Maison Blanche. Ili kweli nikafie kanatumika ku Maison Blanche kali ka Burundi, lakini hatuwezi muita tena Murundi sababu alishakuwa Amerika, lakini ni mjukuu wa pastori wetu mmoja. Sasa kale kajukuu Kaule pasteri wetu kafike Kinshasa, Tshisekedi atampokea au hatampokea? Munipe majibu. Tshisekedi atampokea au hatampokea? Atakuwa na ordre de mission, wanasema kwamba mtumishi anatoka kwa White House amefika Kinshasa. Bandugu, tupende tusipende, Tshisekedi atampokea, na ijapokuwa ni boy tu, lakini bakubwa yote ya Kinshasa batatetemeka. Ndio au hapana? Sawa. Huko ba mwalimu hapa, nataka kuona mikono ya mwalimu na ba préfet. Sawa, ye walimu na ba préfet, sipozo muko na baboi manyumba yenu, hapa kile mshahara yenu kama ya $200 kama ya ngapi, muko na baboi mnyumba yenu. Sasa boy yako wewe mwalimu na boy wa Tshisekedi, nani kona valeur kushinda mwenzake? Badi mniambie kwanza, ni boy wa Tshisekedi ndio na be sikuwa boy wa Tshisekedi ndio na valeur, si vile boy wa Tshisekedi ndio anapaswa kuwa na valeur. Lakini sasa ule wa Maison Blanche naye akifika Kinshasa, yeye na boy wa Tshisekedi, nani kona valeur kushinda mwenzake? Nani kona valeur kushinda mwenzake? Sasa ninataka kuuliza swali hivi, Tshisekedi, Biden na Yesu, nani kona pouvoir kushinda mwenzake? Bangapi banaamini Yesu ndio na valeur? Sasa mimi ninashangaa mara kwa mara, sie batumishi ya Mungu Bakristo tunakuwaka complexe mbele ya watu, ijapokuwa sie njo tunatumikia patron de patron. Sie tukipita hata mapepo inaogopa, hata shetani anatetemeka. Yesu anasema ishara hizi zitafuatana na wale wanaoamini, eti watanyosha mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya, eti wakikula hata kitu cha kufisha hakitawazuru, eti wataongea kwa lugha mpya. Kitu kinashangazaka ni kwamba sasa sie watumishi ya Mungu tulikuwa tunasahau patron mwenyewe tunatumikia ni patron de patron. Nasema nimepewa mamlaka yote. Haleluya, haleluya! Nimepewa mamlaka yote. Mimi nilienda Niger kama missionnaire. Kitu kilinishangaza, nilikutana kule kuko ba généraux ya Mobutu, General Nzimbi, General Mukobo, General Baramoto, Amirale Mavwa. Hii majina ninasema hapa kwa wale wa zamani wanapaswa kusikia, bale ndio ilikuwa miamba ya Mobutu. Sasa niliwakuta Niger liko wa réfugié. Mimi nikaenda Niger, niko missionnaire, ninatumwa na Yesu kupitia kanisa ya CEPAC. Baada ya mwezi moja, pastor wakanitumia pesa nikanunua gari. Sasa wakati ninaenda kuwatembelea wote wa généraux banasimama. Sasa mimi najiuliza, kamie kamubembe niko nani kusudi haba banisimamie? Mie niko nani kusudi haba banisimamie? Balitumika na Mobutu, lakini pouvoir ya Mobutu ikaisha. Nyuma kukakuya pouvoir ya Kabila ikaisha. Leo tuko na pouvoir ya Tshisekedi. Ninatangaza kwamba nayo kesho itaisha, lakini ya Yesu ni ya milele na milele na milele na milele. Eti nimepewa mamlaka yote. Haushangae wa? Mimi nimepewa mamlaka yote. Nimepewa mamlaka yote. Mimi nimeona ile. Unaona mtu anakuja kwako, anakuambia pastor, pourquoi tu n'es pas en train de mourir? Kumourir ndio. Sasa sisi tulisha kukulonga tunachoka, mnanilongea nini bwana? Mbona siku wa kwenu? Kila wakati mzile nchi za Niger tulikuwa tunachoma mabulozi na mabulozi. Kwa kwamba tunatumikia Bwana wa majeshi. Na ukiona mtu ni mtumishi wa Mungu au Mkristo, banampa chakula kwa anaogopa, banaweza kuniloga tena utumishi, utu tena Mkristo yake.
Tumepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mimi niko Reverend Kalunja, nasimama. Ilikuwa kampani yangu ya evangelisation ya mwisho wa ile nchi ya Niger kwenye tulikaa. Tuliita marafiki, tukafunga mamikro sawa vile mabafu sawa vile tunafunga hapa, na watu walikuja wengi Waislamu. Lakini siku ile nilishangaa sababu walikuja, kila mtu mwenye alikuja alikuwa na majiwe, majiwe mbili, jiwe moja. Tukauliza ni nini? Asema anasema leo batawapiga majiwe. Mungu wangu, mie bibi yangu na watoto yangu tano, fio wangu na gaso wangu biko wanaimba mwele pale, itakuwa yapi? Kaanza omba mashi, Mungu unisaidie, nisaidie Bwana, tutapigwa majiwe ai hapa. Kipande telefone ikaita, watu walikuwa wengi, nikakimbia sababu kulikuwa fujo, nikakimbia mbali. Kamala, Kamala yuko wapi? Simama bwana. Huyu bwana akaniita huyu. Huyu bwana kama huyu hapa, huyu hapa ni. Sifanye publicity yako hapana. Niko nafanya publicity ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana akaniita. Huyu ndio nilipata kuja telefoni yake. Kwa Kamala, rudia sasa. Bwana Kamala, habari gani? Ase pasteur. Uko na habari gani Niger? Sisi tuko maombi. Tumefanya siku tuko tunaomba. Na sasa hivi Yesu anasema muombe Kisose sana, iko muhatari. Sasa nataka kujua hatari gani uko nayo saa hii. Nikasikia uoga inanikimbia kabisa. Vile mwimbaji anasema uoga na huzuni vinatoka kwangu. Nisikia uoga inanitoka. Nikamwambia tuko na kampanye d'evangelisation, tunazungukwa na majiwe ya Waislamu, njoo hatari tuko nayo. Akaniambia usiogope, hapa tuko kubaze, tuko tunakuombea. Kwenye niko nikasikia furaha inanirudilia. Sasa wakati nilianza kuhubiri, nasimama na mikro kuhubiri, nikaona watu wote kimya, majiwe inaanza kuwekwa chini, inaanza kuwekwa chini. Dakika 20 30 itaba kuokoka, Baislamu 10 bazima bakasimama kumpatia Yesu maisha yao. Ngoja nikwambie, probleme yenye iko haiko weye, haiko mie, lakini ni Yesu. Anapendaka atukuze jina lake. Bahati mbaya sisi wanadamu, bali tuache Yesu atukuze jina lake, tunapendaka kutukuza majina yetu, tunapendaka kujitukuza. Ushuhuda yangu ya mwisho ni hii. Mimi ni missionnaire tu. Nchi ya Niger hakunyeshake mvua sawa huku kwetu. Nasikia huku watu kwa inanyesha mvua inanyesha sasa, hii mvua isha kutusumbua bwana. Pengine kusudi wapate mvua ni maombi. Maombi, maombi, maombi. Kule mvua inanyeshaka mwezi wa 9, mwezi wa 10 na mwezi wa 11 mvua inaisha. Mkifika mwezi wa pili jua inaanza. Mkifika mwezi wa 12 mvua inaanza. Jua inaanza. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwezi wa nne, hata president de la Republique ba Nigeria yote wanalalaka nje, sababu pale joto iko ya kupindukia. Hata kungekuwa maklimatiseur si asifanye kazi wakati mpaka mfike tena mwezi wa 5 njoo mvua ianze, jua ianze kupunguka kidogo. Mkifika mwezi wa 6, pale sasa munaanza tena mvua. Mwezi wa 7, wa 8 mnapata mvua. Mkifika mwezi wa 9 mna manake ni iko tofauti na huku kwetu. Sasa ile wakati siku ilikuwa 2004 mvua inakatika. Tunafika mwezi wa 6 hakuna hata toni ya mvua. Bali tupate mvua ya maji, tunapata mvua ya mavumbi. Mshakaona mvua ya mavumbi? Ndio maana unaonaka Afrique de l'Ouest banavalaka ile wanaita nini? Kilemba bwana. Banavalaka kilemba wanajifunga hivi. Juu upepo iko ya mingi na hiyo upepo inasindikizwa na mchanga. Ile wakati magonjwa ya meningite inajitokeza.
Sasa tunafika 2004 mwezi wa sita, hakuna toni ya mvua. Mwezi wa saba hakuna toni ya mvua. Méningite nayo inajitokeza, batu wanaanza kufa sawa inzi. Siku moja kwa écran ya télévision kunapita communiqué inasema hivi: bapasteur yote ya maéglises évangéliques benye kuwa ndani ya ville ya Niamey, kesho na 10 ku mairie ya Niamey, président de la République anapenda abapokee. Kule bapasteur abeko mingi sawa huku kwetu. Huku kwetu inaonekana labda shamba ni kidogo, lakini wakazi ni wengi. Huku ni sasa shamba iko kidogo na watendakazi ni wengi zaidi. Kwetu Bukavu, mkila quartier mko kanisa tatu, ine, tano za CEPAC. Ndio nilimwambia conference moya, unafanyaka makanisa huko, si twende Niger. Ufike Niger, tunakupatia province yote, tunakwambia wewe ndio délégué, wewe ndio délégué, tia makanisa huko. Sasa problème iko hivi, tunapigana masimu bapasteur, mwisome ile communiqué ni nini? On ne sait pas c'est quoi. Sababu mhistoire ya ile nchi, Dr. Sherif Shakur yeye peke njo Mkristu mwenye alishaka kuwa ministre. Parlement yote ni Waislamu, gouvernement yote ni Waislamu. Tukajiuliza kuko nini? Sema hatujui. Bado tulala, hakuna pasteur mwenye alala kila siku. Tulala tuko tunatetemeka. Ni nini? Kisha tunakutana na kumeri. Sasa tunajuana sie wote. Hatuko mingi, hatuko hata 100. Au moins cinquantaine. Na ba Américain, na ba Africain, na ba nini. Tuko au moins cinquantaine. Kuko nini nasema kitu? Kipande protocole d'État inafika. Bana tuinstaller. Kipande président anafika karibu na gouvernement yote. Sie wote wili. Nini hapa? Tunawekwa chini. Mwenye alianza ni ministre wa intérieur. Tunawakaribisha hapa, tunataka kila mtu aseme jina yake na aseme nchi yenyewe kwao. Sema hapa sasa, Mungu wangu, hapa tunapata shida. Kila mtu anasimama anasema jina yake, kila mtu anasema jina yake, kamalizika. Sema sasa mwenye kuna kitu ya kuambia ni président de la République. Excellence Tandja ile wakati Tandja anakamata parole anasema, sie niliuliza ministre iko juma moya, ndia kuko makanisa ya baprotestante hapa, ndio maana tulibaita kusema mutusaidie kuomba Mungu wenu, muombe Mungu wenu. Sie Baislamu tulishaomba, lakini mvula hainyeshe, méningite inamaliza watu. Ndio tulijua tuite na Bakristo évangéliques tuwaambie habari. Sijui kama muko mnaomba na nyie au muko mnaomba. Tuliwaita mtusaidie maombi, muombe Mungu wenu, labda Mungu wenu anaweza kutusikia. Ilikuwa maombi ya baraka za ajabu. Huko pastor mmoja anaitwa Kimso Ibrahima, ni mtoto ya kule, yeye alikuwa ambassadeur wa ile nchi kule Washington. Sasa alipofika Washington, mumanda yake ya ambassadeur akaokoka. Alipookoka, kanisa ambalo aliokolewa ndani likamwombea kuwa pasteur, akadémissionner kwa ambassadeur, akasema niko naikala hivi, kumbe bakwetu wote watendaka jenama, bakamtumile kanisa Amerika ikamtuma kwao kama missionnaire, akaanzisha kanisa inaitwa Bethel Church. Kule ndio alisimama akasema, Excellence Monsieur le Président, tunafurahi kusikia kama serikali ya Niger ina reconnaître kama sisi Wakristo tuko hapa. Sasa Excellence, nina maombi mbili, lakini nakuambia hivi, sisi tutaomba Bwana Yesu Kristo. Na ile jina ilikaa jina Waislamu walikuwa wanasupporter mubaya sana. Sasa yeye akaisema na nko ile badala wanasema tutaomba Mungu kwa jina la Yesu na mvua itanyesha, lakini tunaomba msaada mbili. Msaada ya kwanza, televisheni na radio zitangaze kama Wakristo wataomba Mungu. Msaada ya pili, stade iwe wazi siku ya Mungu, Saa 8 sie wote Bakristo ya vile ya Niamey tutakuwa pale kuomba Mungu kusudi mvua inyeshe. Ministre ule wa sport akasema hivi, Kimso stade ndio nalomba, tunawapa stade. Mwingine anasema nini ndio nalomba ya radio hivi, tunasema wanakamata vitaanza kupita tangu leo. Wandugu, tukatoka pale tukaenda kubiro yetu ya Amen. Amen ndio vile kama SSC ya kule, sisi tuko na Amen, inaitwa Alliance des Missions des Églises Évangéliques du Niger. Ndio Amen. Sisi wote tukatoka pale na metogari yetu mpaka kule tukatoka pale ku présidence mpaka ku bureau yetu, tukapatana, bandugu, tufanye namna gani? Tukaorganize tupate chorale moja. Kitu ya pili, tulale fasi moja. Zile siku zote tulale fasi moja, tuko tunaomba Mungu. Tulale fasi sasa vile washwere watakwenda kucheza wanalalaka kunini kulokale, na sie bapastere tukaenda kulokale bila kuambia. Aha, siku ya kwanza ikapita, ya tatu, ya radio ziko zinatangaza, televisheni ziko zinasema. Siku ya Mungu hakuna bebaliingia kukanisa yao, tukabakia maombi. Tunatoka pale sie wote ekipe moja mpaka kustadi. Kufika kustadi hakuna nafasi ya kutema mate. Waislamu maelfu na maelfu na maelfu banakuya balishajaa stade. Itakuwa mvula ya kule kama itanyesha inasindikizwa na upepo. Mbele mvua inyeshe, kunakuwa vitu mbili. Kama mvua itanyesha, kitu ya kwanza mawingu inageuka rouge, mawingu ya Niger inageuka rouge. Ya pili upepo ya ajabu. Sasa upepo kama mvua itanyesha na upepo ilikuja, mvua itanyesha tena. Sasa kule kama myaona upepo ni kusema hakuna vya mvua, tofauti na huko. Aha, tukaingia mule mstari mwenye atahubiri ni Pastor Komi, alikuwa kipofu, ni mtu ya kule na yeye. Ule kipofu inafika fasi atahubiri. Tukafanya ibada, tukaona uwepo wa Mungu iko basi na banaya. Ministre wa intérieur tunjua alikuyaka, ba gouvernement yote ilikuwa ndani, basoda ba polisi banazunguka stade yote. Komi anasimama anasema habari ya Eliya kwa mlima wa Karmeli. Anasema Eliya akasimama na manabii wa Baali, wakaomba, wakaomba, mwenye atajibu kwa moto njoo Mungu. Na akasema leo hatutaomba ajibu kwa moto, tutaomba ajibu kwa mvua. Sasa wakati Pastor Komi iko anahubiri, tukaona uwezo wa Mungu wa ndugu unashuka mwa ile stade. Mungu akafungua mbingu, hakuna cha upepo, hakuna cha mawingu kugeuka mpaka mimi najitaka ile mvula ilitokeaka wapi? Mvua ikashuka ajabu, watu wakakakimbia. Ministri akanyang'anya mikono akasema, mapolisi mfunge milango, mwache tunyeshewe na hii mvua ya Bakristo, mwache tunyeshewe na hii mvua ya Bakristo. Tunamwamini Yesu ambaye alipewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nikwambie, siku ile Waislamu wengi walikuja kwa Yesu. Magharibi, sikia sasa, baimamu wanasema hapana, haiko mvua ya Bakristo, sisi tuliomba mwezi mzima, ni mvua yetu, bali hawakuomba, bado tu saa moja na mvua. Yesu akatukuza jina lake. Sikia nikwambie, usiwaogope na usiogope. Unatumikia ufalme ambao hauna mwanzo na hauna mwisho. Japokuwa watu hawakujui, japokuwa watu hawakujali, lakini mbingu zinakujali. Yesu anakujali. Japokuwa jina lako halitajwe hapa, lakini limeandikwa mbinguni, linatajwa mbinguni. Mungu atubariki. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Shafi. Haleluya. Nimepewa mamlaka. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Unajua kenye kinafanya mtu Ashindwe kuamini mamlaka ya Yesu ni kuingia sana katika ulimwengu, kuingia sana katika mambo ya dunia. Kama ungali unapenda dunia sana, hauwezi kuamini mamlaka ya Yesu. Na ndio maana walio wengi miongoni mwetu hapa wanatembelea nyumba za wafumu wakifikiri ya kwamba wafumu wana uwezo. Ni mfumo iko na kudanganya. Aliye na uwezo ni Yesu Kristo. Haleluya. Nataka kuongea na mtu mmoja hapa ambaye Yesu anataka leo abadilishe maisha yake. Ninajua uko hapa. Usiache mkutano wa Cinquantenaire upite tu. Kuna wenzenu ambao wameamini Yesu Kristo na walibatizwa tayari, wako humu, wanatusaidia sana, wamekubali kupokea ubatizo, na wewe ungali unasalia. Karibu, karibu, nyosha mkono, nyosha mkono mahali ulipo, usingoje miujiza. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Simama, usingoje miujiza ya mvua kunyesha. Yeye ni mwenye mamlaka yote. Nani wa pili? Nyosha mkono. Yesu anataka kukusaidia leo. Badilisha maisha yako. Umwamini huyu ambaye amepewa mamlaka yote. Mamlaka ya wengine iko inapita, maandazi kiisha, ale mambo yanakwisha, lakini Yesu wetu hana manda, hana manda. Nani wa pili? Hata mahali ulipo nyosha mkono. Asante, asante, ubarikiwe. Fanya hatua, fanya hatua, kuja, hatuna muda mrefu. Karibu, karibu, tuombe Mungu. Yijano yegera papa, uamini huyu ambaye amepewa mamlaka yote. Uokokezeni kazi ni baraka za ajabu ajabu, bagami kuyandika mu palmares akaokoka lusiku lwe sherehe cinquantenaire. Mungu akubariki sana. Karibu tuombe Mungu, karibu tuombe Mungu. Alipewa yale mamlaka, akasema mwende sasa, mwende mdunia yote, ishara za ajabu zitafuatana na ninyi. Nani nyuma mwa imera zele ishara zimkukurikirana na ninyi. Jina la Bwana libarikiwe. Mama, usichelewe chelewe, karibu tuombe Mungu. Kaka njoo, njoo, dada njoo, njoo. Yesu anakuita, yeye mwenye mamlaka yote. Asante sana, karibu tuombe Mungu. Yegera busha busha. Banga batazibatizwa mukati. Karibu kabatizwa mwishi. Hale batazibatizwa. Golole maboko abatazibatizwa. Njoo kwa Yesu Mwokozi unayeteswa roho, okoa ulimwenguni miziki kwake rahisi. Mbona Usiseme tumekawia, useme tumekwenda haraka, tafadhali njoo. Sasa tutakwenda kuomba Mungu. Watumishi tuwazunguke hawa. Warevera wenye biko kule msimame. Mje mzunguke hawa watu. Ni kipindi kikubwa sana hiki kupata mavuno kama haya. Karibu tuombe Mungu. Tacha premier vice representant atapaza sauti kwa kuwaombea.
Mwenyezi Mungu uliye mahali pa mbingu, katika jina la Yesu tunainua hawa wapendwa ambao wamesikia sauti yako, nao wamekuja kwako, wameliamini jina lako. Uwasamehe walioifanya kwa ujinga, walioifanya kwa kutokujua, lakini leo wamejaliwa neema kwamba wajue ile siri ya kweli. Baba, uwahurumie, uwatakase. Wale bado kuzaliwa mara ya pili wameamua kwamba leo watakuwa katika orodha ya wanafunzi wako kwa kushanje identite. Tunawaombea Baba wa mbinguni, kwa kuwa hakuna kujiaye kama Baba hakumuita. Na leo ndiyo siku yao ya kuitwa, leo ndiyo siku yao ya wokovu. Hivi tunawaweka mikononi mwako Baba, walindwe nawe, walindwe na ule muovu na uamuzi wameuchukua, wasishindwe, bali waendelee tangu sasa. Wale waliotelebishe na leo wamekuja kukiri tena ili warudie katika usawa. Tunawaombea yale mamlaka ambayo umeacha Bwana. Bwana, waliona shaka, lakini kwa kuwa tena wamekukaribia, acha mashaka yao iondoke, na tangu sasa waishi maisha ya utakaso kwa jina la Yesu, amen.
Abatazibatizibwa mugende halira. Mugende halira. Reka kutere byanya zene n'urusuku rwawe. Pita pale wenye bayabatiziwa mwende pale. Mwende pale. Abatazibatizibwa gende halira. Gende halira bagaba oriente. Eh? Nana utazibatizibwa? Lero kabatizibwa nanga gende. Abatazibatizibwa. Tunatoa sadaka zetu. Tunatoa sadaka zetu, tusikie baraka inaimba. Baraka inaimba. Lemera inafuata. Tusikie Santene. Santene na Selection Ndunda.
Amen. Amen. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Amen.
Kwa maana sioneye injili haya haya kwa sababu ni uwezo wake Mungu uletao wokovu, kazi muliyoianzisha hapa Sange.
Uwezo wa Mungu, twashukuru Mungu Baba wa mbinguni kwa kuwawezesha, kwa maana sioneye injili haya haya, kwa sababu ni uwezo wake Mungu uletao wokovu, kazi uliyoianzisha hapa Sange kwa uwezo wa Mungu, twashukuru Mungu Baba wa mbinguni kwa kuwawezesha. Msihesabu maisha yenu kuwa kitu cha thamani, bali mumalize mwendo wa injili kwa salama. Msihesabu maisha yenu kuwa kitu cha thamani, bali mumalize mwendo wa injili kwa salama. Injili mlioifanya pamoja na Bwana Yesu haitakufa bure. Bwana Mungu atawalipa. Injili mlioifanya pamoja na Bwana Yesu haitakufa bure. Bwana Mungu atawalipa. Tuhubiri neno kwa wakati wote bila kujali muda. Mungu ni mwaminifu, hatasahau kazi zetu wala mnavyovifanya. Taji mumewekewa, hebu msonge mbele. Hatasahau kazi zenu wala mnavyovifanya. Taji mumewekewa, hebu msonge mbele. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Bwana anawahitaji watenda kazi wote. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Bwana anawahitaji watenda kazi wote. Injili mliyoifanya pamoja na Bwana Yesu haitakufa bure. Bwana Mungu atawalipa. Injili mliyoifanya pamoja na Bwana Yesu haitakufa bure. Bwana Mungu atawalipa. Injili mliyoifanya pamoja na Bwana Yesu haitakufa bure. Bwana Mungu atawalipa. Injili mliyoifanya pamoja na Bwana Yesu haitakufa bure. Bwana Mungu atawalipa. Furaha ya kupanda ni kuvuna, kwa hiyo msichoke njiani. Bwana Mungu ameandaa zawadi kwa kila mvunaji mwema. Furaha ya kupanda ni kuvuna, kwa hiyo msichoke njiani. Bwana Mungu ameandaa zawadi kwa kila mvunaji mwema. Furaha ya kupanda ni kuvuna, kwa hiyo msichoke njiani. Bwana Mungu ameandaa zawadi kwa kila mvunaji mwema. Furaha ya kupanda ni kuvuna, kwa hiyo msichoke njiani. Bwana Mungu ameandaa zawadi kwa kila mvunaji mwema. Injili mlioifanya pamoja na Bwana Yesu haitakufa bure. Bwana Mungu atawalipa. Injili mlioifanya pamoja na Bwana Yesu haitakufa bure. Bwana Mungu atawalipa.
Kufika hapa yeye ni Ebeneza.
Ebeneza, Bwana wa mabwana.
Sherehe ya mkutano ya Injili hapa Sange.
Ebeneza, Bwana wa mabwana.
Kusherehekea leo Sekandemere.
Ebeneza, Bwana wa mabwana.
Shukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa aliwawezesha.
Ebeneza, Bwana wa mabwana.
Sema asante, mubarikiwe na
Ebeneza, Bwana wa mabwana.
Kuishi kwetu leo kweli ni muujiza. Haleluya, tusifu Bwana Mungu wetu, matendo yako yatisha kama nini wadudu. Kuishi kwetu leo kweli ni muujiza, kulala nyumbani mwetu tena ni muujiza, ingia kanisani mwa Mungu tena muujiza, kulala nyumbani mwetu tena ni muujiza, ingia kanisani mwa Mungu tena muujiza. Haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni.
Usijipige kifuani na kusema eti ni kwa uwezo wako ungali hai. Usijipige kifuani na kusema eti ni kwa uwezo wako ungali hai. Kumbuka walioshuka kuzimu walikuwa mashujaa, wengine wakuheshimiwa, leo wako wapi? Ogopa Mungu, leo wako wapi? Ogopa Mungu.
Sifu Bwana Mungu wetu, matendo yako yatisha kama nini wadudu. Kuishi kwetu leo kweli ni muujiza. Haleluya, tusifu Bwana Mungu wetu, matendo yako yatisha kama nini wadudu. Kuishi kwetu leo kweli ni muujiza. Kulala nyumbani mwetu tena ni muujiza. Kuingia kanisani mwa Mungu tena muujiza. Kulala nyumbani mwetu tena ni muujiza. Kuingia kanisani mwa Mungu tena muujiza. Haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni.
Kwetu leo kweli ni muujiza. Haleluya, tumsifu Bwana Mungu wetu, matendo yako yatisha kama nini watu. Kuishi kwetu leo kweli ni muujiza, kulala nyumbani mwetu tena ni muujiza, kuingia kanisani mwa Mungu tena muujiza, kulala nyumbani mwetu tena ni muujiza, kuingia kanisani mwa Mungu tena muujiza. Haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Sifu Bwana Mungu wetu, matendo yako yatisha kama nini watu. Kuishi kwetu leo kweli ni muujiza. Haleluya, sifu Bwana Mungu wetu, matendo yako yatisha kama nini watu. Kuishi kwetu leo kweli ni muujiza. Kulala nyumbani mwetu tena ni muujiza. Ingia kanisani mwa Mungu tena muujiza. Kulala nyumbani mwetu tena ni muujiza. Ingia kanisani mwa Mungu tena muujiza. Haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Isipokuwa ni Mungu wa mbinguni.
Aliniokoa Yesu, aliniokoa, aliniokoa Yesu, aliniokoa. Aliniokoa Yesu, aliniokoa, aliniokoa Yesu, aliniokoa.
Napenda nikueleze kwa nini namwimbia Yesu.
Aliniokoa Yesu, aliniokoa, aliniokoa Yesu, aliniokoa.
Yesu kanitoa mbali
katika dhambi,
Yesu kanitoa mbali
katika giza,
Yesu kanitoa mbali
katika dhambi,
Yesu kanitoa mbali
katika giza.
Shukuru sana,
Ninamuimbia sifa, wimbo wangu ni wa kusifu Yesu atukuzwe.
Yesu kanitoa mbali
katika dhambi,
Yesu kanitoa mbali
katika giza,
Yesu kanitoa
Kanisa,
Ninamshukuru sana.
Ninamuimbia sifa, wimbo wangu ni wa kusifu Yesu atukuzwe.
Marafiki walinijia na kuniuliza kwa nini siimbi,
Kwenye hoteli,
kwa nini siimbi, oh mimi
kwenye dansi, kwa nini siimbi kwenye klabu?
Marijani walinijia na kuniuliza kwa nini uimbi, oh, kwa nini siimbi, oh mimi
Kwenye hoteli, kwenye dansi, kwa nini siimbi kwenye klabu? Eti ningepata mali za kutosha na kujulikana sana duniani, eti ningepata mali za kutosha na kujulikana sana duniani.
Na kujulikana duniani, eti ningepata mali na kujulikana Yesu anastahili,
Nimwimbie
alinisamehe
dhambi zangu,
Yesu anastahili Baba,
nimwimbie
alinisamehe
dhambi zangu
akanijaza vipawa
vya Roho wake, nitamwimbia siku zangu zote duniani.
Oh, mimi Yesu anastahili,
Nimwimbie
yeye alinisamehe
dhambi zangu,
Yesu anastahili Baba, yeye alinisamehe
dhambi zangu
akanijaza vipawa Oh, mimi
vya Roho wake, nitamwimbia siku zangu zote duniani.
Zaidi ya
Kuniokoa amenipa gharama.
Nyumbani mwa Baba,
Nyumbani mwa Baba Mungu nitamwimbia, zaidi ya kuniokoa amenipa gharama.
zaidi ya Ninamshukuru,
Ninamshukuru sana aliniokoa, ninamwimbia Yesu aliniokoa, ninamshukuru sana aliniokoa, ninamwimbia Yesu aliniokoa, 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 aliniokoa,
ninamwimbia Baba, ninamshukuru Yesu, ninamwimbia Baba aliniokoa, aliniokoa, Yesu kaniokoa, aliniokoa, kicheko midomoni, aliniokoa, sasa tunaimba, aliniokoa, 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 Yesu kaniokoa, aliniokoa, Yesu kaniokoa, aliniokoa, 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 Yesu kaniokoa, aliniokoa.
Siku zako zote, fanyia Mungu kazi, sio usiku wa jana, mtumikie Mungu siku zako zote, shika ulicho nacho, asije mtu akatwae taji lako. Shika ulicho nacho, asije mtu akatwae taji lako. Usitishwe na vitisho vya dunia, simama imara kabisa, fanya kazi ya Mungu bila woga, mashaka na hofu. Usitishwe na vitisho vya dunia, simama imara kabisa, fanya kazi ya Mungu bila woga, mashaka na hofu. Usitishwe na vitisho vya dunia, simama imara kabisa, fanya kazi ya Mungu bila woga, mashaka na hofu. Shamba la Mungu ni kubwa, watenda kazi wachache. Fanya kazi kwa bidii, furaha, rehema, maombi. Shamba la Mungu ni kubwa, watenda kazi wachache. Fanya kazi kwa bidii, furaha, rehema, maombi. Shamba la Mungu ni kubwa, watenda kazi wachache. Fanya kazi kwa bidii, furaha, rehema, maombi. Usitishwe na vitisho vya dunia, simama imara kabisa, fanya kazi ya Mungu bila woga, mashaka na hofu. Usitishwe na vitisho vya dunia, simama imara kabisa, fanya kazi ya Mungu bila woga, mashaka na hofu. Fanyia Mungu kazi kama kungali jua, usipoteze bure siku zako huku.
kama kungali jua, Fanyia Mungu,
fanyia Mungu kazi kama kungali jua, usipoteze bure siku zako,
kama kungali jua, uyatimize yote,
uyatimize yote
bila
kukosa neno,
uyatimize yote,
uyatimize yote bila kukosa neno. Usitishwe na vitisho vya dunia, simama imara kabisa, fanya kazi ya Mungu bila woga, mashaka na hofu.
Ule kijana ilikuwa lensi kubwa sana. Yako. Wale kwa mbali kule.
Sana yamigeni menyesa abantu kwa wiro na Rurema, anakumanya bali abashasha makumi galinga nakorure makategeka. Usana yamigeni menyesa abantu kwa wiro na Rurema, anakumanya bali abashasha makumi galinga nakorure makategeka. Anayamigenda bagweti mwihema ly'emihumanano banayimaga hawitambi lyawe momomie. Anayamigenda bagweti mwihema ly'emihumanano banazunguluka ihema nakorure makategeka. Rurema namanuka mu birungu banaganula na Musa bagula mutima gwe mwa Musa aligweti. Rurema nagugabulira babo balililimi. Rurema namanuka mu bibungu banaganula na Musa bagula mutima gwe mwa Musa aligweti. Rurema nagugabulira babo balililimi.
Ababiri banasigala kaya batanayisha mwihema iya babo bakayakira mutima mweru n'abataya banaguyakira banatondera bagwati bagatanga bulevi mwikambi. Ababiri banasigala kaya batanayisha mwihema iya babo bakayakira mutima mweru n'abataya banaguyakira banatondera bagwati bagatanga bulevi mwikambi. Banagagiwira Musa ali abantu bagati bagatanga bulevi mwikambi. Musana yamimubwira yangabiribisha abantu bosi babe musana yamimubwira yangabiribisha abantu bosi babe balebe. Kabona kwendalo yange ikutekera salunguka musayene natakashobola anamuwira kola sabati balansi abagamutabala kabona kwendalo yange ikutekera salunguka musayene natakashobola anamuwira kola sabati balansi abagamutabala nitululema utuma bandi bakozi bayisha musandalo yawe bakumane imbuto zayera mundalo yawe nitululema utuma bandi bakozi bayisha mundalo yawe bakumane imbuto zayera mundalo yawe nitululema utuma bandi bakozi bayisha mundalo yawe bakumane imbuto zayera mundalo yawe nitululema utuma bandi bakozi bayishe mundalo yawe bakumane imbuto zayera mundalo yawe.
Tata, ukomerwa kabisa, ubanji lwa kaburi. Ino myaka 50, twalenga mu makuba, twalenga mu magolwa. Abemesi bingi bakatusiga, ariko twehe tukiri bakumanda. Ino myaka 50, twalenga mu makuba, twalenga mu magolwa. Abemesi bingi bakatusiga, ariko twehe tukiri bakumanda.
Asante Yesu.
Alituachia kazi na sasa tuifanye, kwani wakati wapita. Na sasa tuifanye, kwani wakati wapita.
Injili ililetwa na wamisionari ikafikia Kongo. Injili ililetwa na wamisionari ikafikia Kongo. Afrika imeenezwa Injili, haleluya. Afrika imeenezwa Injili, haleluya. Twende kila mahali panaposalia tutangaze, tuende kila mahali panaposalia tutangaze
Tuende kila mahali, ukuu wa Afrika,
ukuu wa Afrika na Ulaya panaposalia tutangaze ukuu wa Afrika na Ulaya panaposalia tutangaze.
ukuu wa Afrika,
Ifikie wote. Wazungu, weusi wa utu, watusi wa wote waipokee. Wazungu, weusi wa utu, watusi wa wote waipokee. Mbingu ya Baba Mungu ni takatifu, haina ubaguzi. Mbingu ya Baba Mungu ni takatifu, haina ubaguzi.
Afrika,
Afrika, imeenezwa Injili, haleluya.
Afrika,
Afrika, imeenezwa Injili, haleluya.
Tuende kila mahali,
Tuende kila mahali panaposalia tutangaze
ukuu wa Afrika,
ukuu wa Afrika na Ulaya panaposalia tutangaze
tuende kila mahali,
tuende kila mahali panaposalia tutangaze
ukuu wa Afrika,
ukuu wa Afrika na Ulaya panaposalia tutangaze
tuende kila mahali,
tuende kila mahali panaposalia tutangaze
ukuu wa Afrika,
ukuu wa Afrika na Ulaya panaposalia tutangaze
tuende kila mahali,
tuende kila mahali panaposalia tutangaze
ukuu wa Afrika,
ukuu wa Afrika na Ulaya panaposalia tutangaze
tuende kila mahali,
tuende kila mahali panaposalia tutangaze
ukuu wa Afrika,
ukuu wa Afrika
Asante waimbaji, sababu tunakuwa na viongozi wa shirika, ni lazima kwanza tulete karibu kwao. Ni hapo sasa tunaweza kuacha nafasi kwake akaribishe mkutano. Tunakuwa na representation legale hapa, kiongozi angali Kinshasa kwa wizara za kazi. Tunakuwa na premier vice representant yuko hapa, anaweza kusimama pamoja na mama, wasimame, muwapungie mkono kama tunawakaribisha. Amena. Simama we mtapiga kaburi, mumkapiga kajikevirio nao. Amena. Munyumba ya Mungu ni furaha. Amen. Kama uko na vihuzuni huzuni vyako, basi ninakuangalia na kiburi kiburi, shauri yako. Kama tunasema tupige mikono, ni kupiga mikono. Kama upigi mikono, umefanya kosa na utatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema karibu mkuu, karibu mama. Tunakuwa na deuxième vice représentant, anaweza kusimama pamoja na mama, anaweza kusimama. Tuwapungie mkono pia na kuwapokea kwa shangwe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tuko pia na RPH Reverend Miro, anaweza kusimama, aliongoza shirika letu, tumpokee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amena. Tunakuwa na délégué adjoint, délégation nayo iko hapa, délégué adjoint na madame iko pale. Simama mama bakuone. Bwana asifiwe. Amen. Nyena ngate imangiraga ya mkubwa kamata.
Bwana Yesu apewe sifa hata kidogo. Bwana waka, kama tuko hapa ni kwa sababu ya Yesu. Yeyote mwenye alikombolewa anapaswa kusema amen. Mwenye hakukombolewa aache. Na kwanza eske tunamhitaji hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Bwana Yesu apewe sifa. Sawa, hiyo ni muda wa kukaribisha wageni, na tukifuata orodha hatuwezi maliza. Natuhurumia, orodha ni ndefu. Yaani Sange imezaa, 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 walitawanyika, walitawanyika, walitawanyika. Basi sao aliko la kwanza ilikuwa ya mtoto mwenye alitoka Lungu tu. Karibu wengi walitoka Lungu tu. Tukiwataja hapa mtaona kama ni vigogo katika CEPAC. Kwanza tunakuwa na Kavuye Ndondwa Amos, mtoto hapa. Sasa tukianza kule hatuwezi maliza. Hatuwezi maliza. Sababu tulileta mchango kwa Injili. Tayari.
Kwa wasanii na wengine wengi wetu wanatawanyika sana sana. Basi na tulijaribu kabisa kutuma aliko kwa wote. Tulijaribu kutuma aliko kwa wasimamizi wetu wa serikali. Tulituma aliko kwa wachungaji mbalimbali. Tulituma aliko hata kwa wale tutatumika nao Bukavu. Basi na makanisa yetu ya region ecclesiastique Sud yote. Basi kwa hiyo tutajaribu kwenda region ecclesiastique kisha district, na tunaweza kusimamia pale, na baadaye tunakamata watu wa serikali. Mungu atuwezeshe. Ndiyo Sange tunasherekea kumbukumbu za miaka 50, tunasema 50 lakini sasa ni 54. Tulifuata tu jubile ni 50. Na tunasherekea ile miaka 50 tena. Tunayo furaha ya kusherekea kupokea teritware ya Uvira hapa, sababu ni maneno lipita katika matabiri. Wakati mmoja tulikuwa na meza na matabiri yakatoka, yule mzee anapumzika tayari, ambaye alitabiri akasema, naona kunakuwa mashindano kati ya Luvungi na Sange.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.